Yesu asifiwe. Mimi nimejaribu sana toka Mungu aliponiita. Unajua mtumishi wa Mungu huwa hajulikani. Tunaelewana? Ila wale watu ambao wanajiita watumishi wa Mungu huwa wanafahamika sana. Lakini watumishi wa Mungu huwa hawafahamiki. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Biblia, Biblia inasema wakati mtumishi wa Mungu Elisha anapanda kwenda mlimani, alikuwa hana pa kulala. Lakini kuna mama mmoja akamshawishi mume wake, akasema huyu ni mtumishi wa Mungu, tumwandalie chumba juu ya ghorofa, tumwekee na kitanda, tumwekee na share chakula, akitoka mlimani hadi alale mahali hapa. Sikiliza nikueleze, hauwezi kutembea na mtumishi wa Mungu ambaye amebeba madhabahu ya Mungu aliye hai, maisha yako yakabaki kama yalivyokuwa. Hata kama ulikuwa ni mnyonge, hata kama ulikuwa una nguvu, huyu Mungu wa hii madhabahu atakutia nguvu, utainuka tena, utasonga mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa Mungu anatoa utaratibu. Mungu atembei. Oh, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize nikueleze. Mungu atembei na mtu pasipo kupatana. Jambo la kwanza, lazima ukutane naye madhabahuni. Watu wengi hawajui ya kwamba kwa nini baba yetu Adam baada ya kuwa ameasi alijikuta amefukuzwa kwenye bustani. Unaelewa maana yake? Adam ni kama watu wengi leo. Wewe nani anayekupigania? Wewe madhabahu.